Bwana, mambo vipi? Kama kuna taarifa ambayo inafuatiliwa kwa spidi katika mtandao wa Instagram ni hii hapa ambayo imepostiwa na Young Africa muda mchache uliopita. Thank you Bernard Morrison. Hii ndio taarifa ambayo kwa sasa wingi wanaitizama na kuifuatilia. Yanga wameandika katika mtandao wao wa kijamii, tunamshukuru Bernard Morrison kwa mchango wake katika kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri katika maisha yake mapya nje ya Young Africa Sports Club. Hiyo imeandikwa na Yanga. Kwa upande wa komenti juu kabisa ipo komenti ya Edo Kumwembe akisema karibu Msimbazi. Mr. Mwanya sasa nimtafute tuanze kutoa clip za ucheshi. Juma Lokole yeye kaandika he, huyu hapa yeye kaandika kama hujapenda tumia hii comment yangu kama dislike. Huyu hapa yeye kaandika mara pap Morrison karejea Simba. Mbona ghafla sana? Ana kipaji kikubwa sana na ana mchango mkubwa sana kimataifa. Nadhani hana nyota kabisa. Huyu hapa kaandika karibu Singida, akimkaribisha Morrison katika klabu yao ya Singida. Sasa mbona wachezaji wote wanaondoka? Comment ni nyingi sana, wengine wameandika da, kwa hiyo alikuja kwenu kuchekesha. Van Msumi kama na yeye anashangaa na kuuliza hapa ni wapi? Mwanangu Morrison, goma kuondoka basi. Huyu hapa kaandika huyo ni Azam FC. Thank you kubwa kuliko. Huyu hapa kaandika admini, ikifika zamu ya Mayele eka nyimbo ya msiba kwanza tuanze kusikitika. Huyu hapa kaandika Yanga wanitia pressure. Sasa jamani, kila mtu thank you. Huu msimu unaokuja tunaishi vipi? Tunaishi vipi sisi wana Yanga? Matumbo joto. Huyu hapa kaandika Bernard Morrison thank you kwa hati kubwa kabisa. Uto mjipange, anakwenda kesi huyo. Kwa mfano akagoma kuondoka, je? Huyu kaandika hivyo. Comment ni nyingi sana, wengine wanasema welcome to Singida Fountain Gate FC, tunakusubiria. Kwa Morrison mmenzingua, Yanga ni yetu sote, ila hapa da jamaa alikuwa ameshaanza kuingia kwenye fomu hivi. Endelea kufuatilia Nyanga Online TV kwa update nyingi, ila mitandao ya kijamii ndio iko hivyo kwa sasa. Thank you Morrison.